Movie ya tano, yeah, okay. Movie ya tano ni Sarfira ambayo sasa hivi iko cinemas pale, unaweza ukaenda ukaiangalia. Huyu jamaa bana ni Akshay Kumar, alikuwa na ndoto ya kuleta ndege ambayo inakuwa na bei nafuu zaidi kwa Waindia wote. Kwa hiyo baada ya serikali kumzingua zingua na ikafeli, mwisho wa siku akaona jamaa wazo lake linafaa, wakampa chaka na mambo yakaenda vizuri. Wakaweza kutengeneza na India ikawa bora zaidi. Na hiyo ndio movie ya Sarfira. Lakini pia kwenye namba 4 tuna movie ya Shaitaan ya Ajay Devgn. Ajay Devgn amekuja na movie nyingine inaitwa Shaitaan. Hii bana walikutana na mtu, jamaa akaongea naye vizuri, jamaa akawa ametoa sosi akawa amempa binti mtoto wa Ajay, kumbe akawa amemfanyia kama uchawi fulani. Kwa hiyo kila anachomwambia anakifanya. Lakini mwisho wa siku aliweza kupambana naye na kuweza kumuokoa binti. Itabidi ukaiangalie, ni filamu moja ya kusisimua sana, imekaa katika mfumo wa kutisha, horror film ya Ajay Devgn. Lakini pia kwenye namba tatu tuna movie kutoka kwa mtaalamu kabisa, sisi tushamzoea kama Krishna. Krishna naye amekuja na movie yake inaitwa Fighter. Hii Fighter, kama ulifuatilia zile movie za Top Gun, ile ya bwana mmoja ambaye tulishamzoea katika movie ya Mission Impossible. Basi naye ametuletea movie hii, yuko katika mfumo wa Top Gun, inaitwa Fighter, ambapo walikuwa wanapambana na ndege. Hao walikuwa ni wanajeshi ambao special kabisa kwa ajili ya kurusha ndege. Kwa hiyo walikuwa wanapambana na ndege na mwisho wa siku wakaweza kuiokoa India kutoka kwa maharamia wa Pakistan. Bonge moja la movie, nenda ukalicheki, linaitwa Fighter. Lakini pia katika top number 2 na movie inaitwa Kill. Hii movie ya Kill bwana, jamaa waliweza, alikuwa tu ni mtu, yani watu walimchukulia tu poa, alikuwa mpana na kama abiria wanavyopanda kwenye treni, yuko na mke wake, jamaa akavamia treni, wamevamia treni, wamemchukua mwanamke, basi jamaa akabadilika vibaya mno. Kumbe jamaa bana ni usalama, afu yani ni soja mmoja ambaye ni mbaya vibaya mno. Kwa hiyo jamaa akawatembezea kipigo. Movie linaitwa Kill, bonge moja la ngoma, yani movie kali sana, linaitwa Kill. Nenda ukalitafute, kalichukue hilo uliangalie. Bonge moja la movie, mkono umelala, yani vita vita, damu inamwagika, watu wanakufa vibaya mno. Bonge moja la movie, yani ni mkono mkono, linaitwa Kill, K I L L, Kill. Yote hayo jamaa alifanya kwa ajili ya mwanamke ambaye alikuwa anampenda. Lakini pia tuna movie moja inaitwa Kalki. Kalki hii ni movie ambayo humu ndani utamkuta Amitabh Bachchan pamoja na jamaa mmoja tushamzoea kwenye movie ile ya Bahubali. Hii Kalki bwana ni movie moja ambayo inaonyesha maisha ya mbeleni kwamba India ilishaendelea. Tulishazoea kuangalia katika zile movie za Marvel. Ili bonge moja la movie wametumia teknolojia moja kubwa sana, wameweza kusogea mbele. Inaitwa Kalki 2898 Anno Domini AD. Humu kuna teknolojia ya kisasa kama tulivyozoea kuangalia zile movie za Star Wars, watu wanapigana guns zilizoendelea na nini, teknolojia. Kwa ndo kwenye hii movie humu kuna uchawi, lakini pia kuna teknolojia ya kisasa kabisa. Kama umeshazoea kuangalia movie za Marvel zile unaona yani teknolojia imeendelea, ndio hii movie inaitwa Kalki. Umeona? Kwa hiyo nenda ukaicheki, utaiona na utajua kwamba imeweza kufanyaje. Umeona? Lakini pia za kukuibia kwa haraka haraka ni kwamba hii ni taarifa hapa ni bonus ya taarifa nakupa kwanza kabla tujaenda kwenye movie namba 1. Hii ni bonus kwamba movie ya Tiger, kama uliangalia Tiger number 3 pamoja na movie ya Pathaan ya Shah Rukh Khan, kuna kipande fulani kama uliwahi kuona, kuna kipande fulani alitokea Tiger pamoja na Pathaan. Sasa hii movie ilitakiwa iachiwe mwezi wa 4 Aprili hii 2020, lakini imeshindikana, kwa hiyo itaachiwa 2025. Kwa hiyo tukae tayari, inakuja. Na namba 1 kabisa, namba 1 leo naenda kufunga kwenye top 5 yangu ya Bollywood movies, kuna movie inaitwa Garudan.
Hii ni bonge moja la movie best, yani mpaka nimeichagua nimeiweka namba 1, jua kabisa kwamba ina maana fulani kubwa sana. Movie hii haina teknolojia, ina nini? Hii movie ina mkono, lakini kinachobeba movie ina story moja ya kusisimua sana. Walikuwa ni marafiki, mmoja alikuwa ni yatima, watoto wa mitaani, kachukuliwa akaja kulelewa, baadaye mwisho wa siku wakawa wakubwa wakakua. Lakini sasa kulingana na tamaa ya madaraka na pesa ilikuja ikatokea sitofahamu. Ni bonge moja la movie, bonge moja la picha, yani ukiliangalia linasisimua, linasikitisha, unaweza ukatoa machozi. Bonge moja la movie, marafiki wa damu damu wanakuja kugeukana kwa sababu ya tamaa ya mali. Bonge moja la movie lipo, kalicheki hata sasa hivi. Bonge moja la movie. Asante sana, kabla hujasubscribe, subscribe. Tuko pamoja till next time.